Lakini Huruma, unavyoitazama Yanga Afrika, kuna haja ya kuwa na wimbi kubwa la wachezaji kusajili kwenye dirisha hili dogo? Sasa licha ya kwamba wanasema ripoti imefichwa, lakini taarifa za ndani kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa tu Yanga Afrika wanahitajika pale. Kuna haja ya kusajili wachezaji wengi hivyo? Si kama imekamilika hivi Yanga Afrika.
Yanga imekamilika, sio?
Wewe unasemaje? Watu wako kileleni rafiki yangu, wamefungwa mechi moja tu Huruma.
Yeah, of course wako kileleni, lakini si umesikiliza target ambazo wako nazo. Wanazungumza kuhusiana na nusu fainali na fainali ya kombe la shirikisho, sio?
Ndio. Ndio.
Manake unazungumza top 4 ya kombe la shirikisho barani Afrika. So ukizungumza timu za top 4 manake unazungumza the like ya Pyramid, sio? TP Mazembe, USM Alger, eh?
Kabisa.
Manake unazungumza kwenye level hizo, sio level za Singida Big Stars, sio level za
Zalani.
Ihefu, sio unaelewa?
Ndio.
Ni level hizo. So kwa kikosi ambacho kilivyo, kwa unavyokisema ni kweli, kwa mahitaji ya ndani timu yao inaonekana bado iko sawa sawa.
Iko
Na mtu ambaye anatajwa sana Wilson, naona Bobos Byaruhanga, kijana kutoka pale Uganda akicheza Vipers, ndio mtu ambaye anatajwa tajwa sana kwenye usajili wa klabu ya Yanga. Unaona
Nimeona Luis pia anatajwa, nimeona Ali kaandika kuhusiana na Luis,
Nixon ambaye pia anatajwa pia Msimbazi.
ambaye pia anatajwa Msimbazi.
Lakini naona Bobos kama anatajwa zaidi Yanga peke yake, yaani kama Yanga kuna jambo na Bobos.
Sijajua, mimi sijafuatilia kuhusiana na Bobo. Labda Majid unazo za ndani.
Aweza ndani za Yanga ukizikosa mimi nitazitoa wapi?
Nyinyi mnajuana. Ukweli ni upi? Bobos. Hebu ngojeni kwanza. Ukweli ni upi?
Sema fundi kwa namna unavyomfuatilia.
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, na ukiona anahusianishwa na Yanga kwa huko anakocheza, kwa maana ya Vipers, kuna kitu yuko nacho. Umeelewa? Lakini it's obvious. Maana mimi sitaki kuingia kwenye huu mkenge kwa sababu nilishawahi kuumbuka. Na niliwahi kukumbuka kwa YIKPE. Unaelewa?
Nikafikiri
Ulikuwa na imani naye kubwa.
Bwana YIKPE bwana aliwasha moto kwenye mashemeji dabi. Mechi ya kwanza kaweka, mechi ya pili, yes, mechi ya pili kaweka.
Gor Mahia na Leopards Kenya ile.
Sasa kaja bwana ataka kusajiliwa Yanga Afrika, akaja hapa akataka kufanya trial.
Yanga Afrika.
Umeona?
Sawa, sasa kwenye try hapo utakuja.
Kuna.